Mzee wetu alinunua kiwanja hapa, kilikuwa ni msingi wa nyumba kipindi mwaka 1983. Baada ya kununua akajenga muda mwaka mmoja, mwaka 1984 watu ndo wakahamia hapa. Tukaendelea kuishi, hamna mgogoro wote mpaka mwaka 1995 mzee wetu ndo umauti umemchukua, amefariki. Kwa hiyo tukamaliza pirika za mazishi zile, kila kitu zilivyomaliza, tukaendelea kuishi hapa. Mwaka 1996 inabidi majirani, ilikuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa Bi Mariam Mpore Kilala, huyu hapa, yeye akatushauri kwamba lazima nyumba mwende mkaifungue mirasi. 96 hiyo mahakama ya mwanzo tukaenda hapa Kinondoni. Baadaye tukafungua mirasi, tukamaliza, tukarudi, tunaendelea kuishi, hamna mgogoro wote hapa kama kawaida. 97 mwishoni ndo kuna mfanya biashara mmoja huyo anaitwa Muhammad Ikbar Haji. Huyo ameletwa na kuna mzee mmoja anaitwa Muhammad. Ameletwa ni kwamba anasaidia watoto yatima na wajane. Kwa sisi nakumbuka pale fungua geti akaingia pale ndo tukatambulishwa, huyu ndo atakusaidieni nyinyi. Basi tukampokea, tukamkaribisha. Ndo akasema mimi ndo nitakusaidieni bwana, mimi na kampuni ya Trustee Wakfu, nasaidia haki nini, nasaidia watoto yatima na wajane. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa ni wadogo wadogo kipindi hicho. Kinachoendelea manake mawaziri washakuja hapa, amekuja Mheshimiwa Lukuvi na akasema, akafuatilia uongozi wote wa serikali za mitaa, kata wote walikuwa hapa, akasikiliza vizuri majirani, akasema bwana mimi huyu namjua na nitatoa hati kutokana 1 2 3. Kwa bahati kasema atatoa hati, haijafikia ile muda, akaja akapata kuhamishwa pale nafasi yake. Nabii tukaendelea kumfuatilia, akasema sasa hapa mimi nilikuwa nataka nimpelekee rais, lakini ndo nishaondolewa kwenye hii nafasi. Unaona? Kwa hiyo mimi nyie kimbilieni tu ile hati nini haki yenu mtaipata tu, serikali hii sio zile. Umeona? Basi tukaendelea kuhangaika kuhangaika, akaja nani Mheshimiwa Mabula akamtuma kamishna ardhi hapa. Kamishna ardhi alivyokuja akaita kama vile uongozi wa mtaa, kata, nani wote majirani, akasema mimi nimesikia vizuri sana na mimi ndo natoka Mwanza nimekuja hapa kuletwa na issue hii tu ya kushughulikia. Basi mimi ninachotaka muniletee application nini, hati ya usimamizi wa mirasi, afu akataka hati ya mauziano ya mkataba ule wa mzee wetu na barua inayotambulisha makazi toka ofisi ya serikali za mitaa ya Ada Estate Kinondoni. Vitu vyote vikapatikana, lakini akatuambia njooni siku fulani. Tukaenda tukakabidhi, akasema nimepokea hii hapa kila kitu, basi nyinyi mna matatizo, nitafuata barua ya mkuu wa wilaya siku 30 notes, mwenye chochote kile aende mahakamani. Kwa kweli lizoezi sisi tukapewa mpaka tarehe, njooni mchukue nakala yenu ya hati, kwamba siku 30 itatolewa kwenye magazeti. Ile zoezi likaja naona kumwendea tena, akasema bwana, ushauri nilokupeni mimi umebadilika. Umebadilika vipi? Inabidi pale hatujapata ile kuelewa vipi tena. Inabidi Mheshimiwa Mabula, inabidi sisi tukaenda wapi? Dodoma. Kwenda Dodoma tukakutana na mzee Mkuchika, Mheshimiwa Waziri mzee Mkuchika, kama familia tukaenda tukalia sana bwana, kilio chetu ndo kama hivi 1 2 3, tukaelezea tukamwelezea. Kweli ule mzee akachukua huzuni sana, akampigia simu Mheshimiwa Mabula, waziri alikuwa na sisi kipindi hicho. Mabula tushaenda kuonana naye, Mheshimiwa Waziri Mabula tushaonana naye mara hizi mbili. Akasema nalifuatilia kwa kini na mtapata haki yenu. Basi sisi Ndo tuko Dodoma pale tumeongea na Mkuchika, akampigia simu Mabula moja kwa moja. Na sie tupo familia pale. Akasema bana kuna 1 2 3 au unajua? Akasema mimi najua. Vipi? Ah, kuna 1 2 3 kuna kesi mahakamani. Akamwambia hamna hicho kitu bwana. Yule unataka kuwatia mahakamani na barua mkuu wa wilaya, viongozi wengi naona wa serikali ya hapa wamepitisha kama kweli ni haki yao. Ukiwatia kule atashindana na yule. Kwa hiyo hapa wewe unashauri vipi? Akasema basi waambie warudi. Maana tunasikia pale, waambie warudi Dar es Salaam, hati yao iko kwenye process, tunakuja huku. Tunakaa siku mbili tatu tunaanza kufuatilia, na yeye kahamishwa, kapata uhamisho kutolewa ile position ya waziri, ndio tena jambo, yani kila sehemu inayokwenda, yani hiyo ndio inakuwa sana mi
Huo matukio nilikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa Ada Estate. Katibu wangu alikuwa Moses Maulid, mjumbe wangu alikuwa Bi Zainabu Fatawi. Ukweli maelezo waliotoa, labda nianzie mimi pale pa kudanganywa. Walipodanganywa wakati wanakuja kwangu tayari vifaa vimeshafanya nini? Vimeshatolewa, yani hati zile zinazostahiki. Mimi niwashauri kwamba msiwape hati yoyote. Wakasema tayari tumeshawapa, tumeshampa. Nilimuona tu katika mazungumzo yake ile bwana si, yani nilivyompima mimi si mwaminifu. Kwa hiyo katika hali ile walipotolewa nje, sisi tulikuwa tunajaribu kuwashauri wafanye nini, kwa sababu mimi sio mwenye kesi, mimi ni mshauri. Mpaka kufikia hatua hiyo watoto wadogo hawakusoma, chakula chao kilikuwa cha shida. Yeye baba alikuwa ni mdanganyifu, hakuweza kuwafanyia chochote. Kilichouma ni watoto. Huyu anaposema watoto wanne, hao wanne ni wao hapa, lakini Wazanzibari nao wengine walikuwepo kule.
15
Hao walikuwa wale wadogo.
Wanne wadogo, lakini jumla walikuwa 15.
wote wako hapo.
Mkubwa ndio huyo alikuwa Ali peke yake. Kwa hiyo wengine wote walikuwa bado wadogo. Kwa hiyo watoto waliishi kwa shida. Chakula yao ilikuwa shida, elimu hawakufika mahali, wengine wameishia darasa la tatu, wengine darasa la pili. Wakati mzee anafariki, Mustafa simama. Mzee anafariki, huyu alikuwa ananyonya, yule mtoto alikuwa ananyonya. Huyu ana mke na watoto sasa hivi. Alikuwa akinyonya. Fikiria ugumu gani aliopata ile mtoto mpaka leo. Huyu bwana alikuwa tapeli mzuri sana. Imethibitika vipi? Kwa sababu alipokuja kuwatoa wale, hakuja yeye, alituma lile jeshi. Unaona alivyowadanganya hawa na kuja kuwasaidia. Kumbe lengo lake ni kuchukua ili eneo. Kwa hiyo alipotolewa nje, akaweka ofisi yake hapa, watu wakawa wanakaa hapa. Akiwepo bwana mmoja anaitwa Ole. Huo Ole wakamfanya ndio mwanasheria. Hajasoma shule wala hana degree ya sheria. Lakini ndio mwanasheria wake huyo Ikbar. Kwa hiyo hii nyumba ilikuwa ni ofisi. Imekuja kubainika baada ya mkuu wa wilaya kufanyaje? Kuja hapa. Mkuu wa wilaya kuja mpaka hapa. Wakati mkuu wa wilaya anakuja, ina maana bado walikuwa nje hawa, ambaye ni Ali Hapi.
Nyumba ya mabati.
Nyumba inakaa mlinzi ambaye ndio huyo mwanasheria wake, ambaye mwanasheria hana degree ya sheria. Tulipokwenda kule wilayani, hatua gani iliyosababisha kama yule bwana aonekane ni tapeli? Kwanza, mnada uliofanyika ni fake, ni mnada wa karatasi, sio mnada halisi. Pili, mambo yote alikuwa anatoa document kwamba alikwenda mahakamani, alisoma na huyu, alisoma na marehemu. Yaani mtu kwa kaburini amesoma naye kwenye mahakama. Inawezekana hiyo? Kasimama na mzee Mahamudu mahakamani, kasimama na Ali Mahamudi ambaye alikuwa msimamizi wa mirathi mahakamani. Ikaonekana huyu bwana kweli huyu ni tapeli mzoefu. Ndio ikachukuliwa hatua Ali Hapi kutaka kuja hapa kuwatoa hawa ili waingie. Tumetoka Oysterbay na gari kwenda kuanza kuhakikisha yale majina ya wale polisi waliokuja kuwatoa. Tunafika hapa wale vijana walifanya nini? Walikimbia. Nadhani kama aliwaandikia message hatujui. Kama aliwapigia simu hatujui. Wakakimbia. Kwa hiyo walivyokimbia alichofanya ni kuambiwa tu atoe matakataka yake yote aondoke, ndo hao wakaingia. Sasa baada ya kuingia, kesi ilivyoisha, ilikuwa hao watakiwa patiwa hati yao waishi kwa amani, lakini kama mlolongo walivyoonekana, ile tunamaliza Ijumaa, nakumbuka kesi Jumamosi, matokeo nani weekend ikatokea kama Ali Hapi kapandishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Anakuja Chongolo tena hajamaliza, anakuwa katibu mkuu Chama cha Mapinduzi. Bado tunawashauri msilale, serikali ipo, hawa ni wameondoka, lakini maandishi na nini, ofisi zipo. Mara ya mwisho alikuja, kabla ya hapo akaja nani? Kabla ya kuja Lukuvi akaja Kwanza Mabula Lukuvi, akaja kamishna wa ardhi, tumekaa naye hapa kwenye mti. Kamishna wa ardhi akathibitisha kwamba yeye atatoa hati bila hofu. Tumekwenda kwa Lukuvi naye akasema atawaita na waandishi wa habari. Sasa kinachokwamisha, yani ile inafika ile stage kwamba inataka kutolewa kitu fulani. Yani mpaka unajiuliza hapa kuna usalama gani wa dunia hii? Yani kama ikitaka kutokea hivi, huyu anapandishwa cheo au mtu anaondolewa kwenye uwaziri au mtu anaendelea hivi. Sasa yote haya tumeongea, lakini wamepata shida sana hawa watu. Lakini sheria imeonekana na maandishi yapo. Kikubwa, nchi hii ina mtu mmoja tu ambaye anaweza kusema kikifanyika hiki, hakuna mtu mwingine kusema futa. Mama Samia Suluhu Hassan, huko uliko, waonee huruma hii familia. Waonee huruma hii familia. Kwa sababu wewe ndio moja, hakuna 1.5. Akisema hati itolewe lini wakachukue, jambo linatekelezeka. Mambo ya utapeli kwa yule bwana tukisema tuanze kusimulia hapa, nyinyi wenyewe waandishi wa habari mshaona mpaka Kigamboni huko amedhulumu vitu vingapi. Hatuwezi kumaliza, lakini cha msingi ni kwamba mnada ulikuwa feki na majina feki na askari feki. Kila kitu ni feki, kwake ni feki, ni feki. Mpaka yule bwana akasema angekuwa bado yuko pale akiwa mkuu wa wilaya, alikuwa anatamani kumfunga yule bwana, kwa sababu hata mihuri alikuwa na mihuri mingi mpaka ya mahakama. Alikuwa na vitu vingi sana. Ofisi ilikuwa hii hapa, nyumba ilikuwa ofisi. Watoto hao wanakaa nje, wamejenga mabati. Ni mabati, sio nyumba, mabati. Walikaa baba na watoto na mama yao na wajukuu wanaishi sehemu moja. Wakati mali ni ya marehemu mme wao au baba yao. Kweli ni nzuri hiyo. Tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, watoto hawa wameteseka muda mrefu, mpaka wasimamizi wa mirathi wengine wamekufa, mpaka wake wa marehemu wamekufa, wamebaki sasa hivi wawili. Watoto walikuwa wananyonya, leo wana ndevu na wake zao. Tunaomba uwape hati yao, wakae kwa amani, hawana amani.
Haya, kwa jina naitwa Rukia Abdallah Hassan Sungura. Mimi ni mke wa marehemu Mahmudi Ali Hamadi Bwato. Kwa vile tumeishi hapa maisha mengi, hatukuwa tuna matatizo. Ndo akaja akatokezea huyo mtu kama mlivyosikia hiyo hadithi. Tumepata shida sana kukaa kule nje. Tumekaa miaka mingi sana mpaka watoto wamekuwa wameweza kufuatilia. Kaka yao yule ndo alifuatilia, ndo mpaka naye Mungu akamjalia ukampata umauti. Sasa ndo ikawa tabu sasa hapo, ikawa ni mvutano mpaka hao mabibi ndio wameweza kuja kutusaidia. Sisi kilio chetu kikubwa kurudishiwa hati yetu, ndo kikubwa tunachokiomba, maana kwa sababu hapa hatuna amani, hatuna amani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu. Kikubwa ni hicho, hatuna zaidi. Yule bwana kwa sababu yeye alikuja kwa gea kwamba ataweza kutusaidia, watoto watawasomesha, na kuna mtoto mmoja huyo hapo mdogo akasema mimi nitawasomesha watoto wote, na watoto wote, watoto walikuwa kama wanne atawasomesha, lakini hakusomesha hata huyo mmoja, hakusomesha hata mtoto mmoja. Changamoto tulizipata nyingi sana, huwezi ukazielezea zote, lakini tumezipata nyingi sana. Nje tumekaa kule nje, tumeacha nyumba hii hapo, tumekaa nje. Yao ndo alikuwa yeye ndo mkubwa wa familia na ndo alikuwa anachukua yeye dokumenti ndo alizokuwa nazo. Sasa yeye wako yeye na huyo mdanganyifu na kaka yao hao. Hao bado ndo walikuwa wako wadogo. Sasa yeye yule akawa keshampa. Hao mabibi wametokezea kutusaidia, akamwambia msimpe hati. Lakini wakati wanazungumza hicho kitu, hati zimeshatolewa na yule kijana. Ameshazitoa, ameshampa. Wao wenyewe wanayo ile kopi. Yeye yule wakawa wamempa ile original. Sasa hapo ndo changamoto hiyo. Sasa sisi tunachokiomba turejeshewe hati yetu original.